Welcome to my palace. This is a symbol of the lion. I am the lion, King Zumaridi. Nimetoa tafasiri ya hii nembo. Hii nembo ni simba, lakini pia mimi ni simba. Katika ulimwengu wa roho Mungu anaitwa simba. Hata katika msitu, simba ni mnyama anayetawala msitu, ni mnyama ambaye anayeogopeka katika msitu. Kwa na Mungu akachukua umbo la simba kwa habari ya kulitumia kwa habari, kwa sababu ni mnyama ambaye ni mkali. Umeona katika msitu ni mnyama anayeogopeka. Kwa maana Mungu alitumia umbo la simba. Aye, simba tunaona kama kwenye maandiko ya Bible kuna simba wa Yuda, ambaye ni Yesu Kristo alikuwa ni simba wa Yuda, lakini mimi nami pia ni simba, kabila la Msukuma, na mimi sio Yuda, mimi ni Msukuma. Kwa tafasiri ya simba ni Mungu Baba. Maana simba ni mnyama ambaye ni mkali, ni mnyama ambaye ni mpole, lakini pia ni mkali sana ukimchokoza. Lakini pia ni mnyama ambaye anaogopeka hata msituni huwezi kumuona ovyo ovyo kama wanyama wengine. Kwa ndivyo ilivyo hata leo King Zumaridi. Hii ni nembo ya simba. Tafasiri yake mimi ni simba katika ulimwengu wa roho. Hii ni simba. Nimeweka nembo hii kwa tafasiri ya mimi mwenyewe ni simba katika ulimwengu wa roho. Mungu Baba aliyemo ndani yangu ni simba. Kwa na mimi ni simba kama Mungu jinsi alivyo simba. Simba yumo ndani yangu simba. Nembo simba. Sio kafikiria da hiyo ni kichwa cha mtu, kichwa hiyo si sio kichwa cha mtu. Hii ni nembo ya simba. Na nimemweka hapa kwa sababu Mungu aliyemo ndani yangu ni simba. Anayeponya wagonjwa, anayefungua wagonjwa wasiojiweza. Utaona hapo anapitishwa. Wagonjwa wasiojiweza anayewaponya ni Mungu ambaye ni simba ndani yangu. Mtu anakuja hawezi kutembea, anakuja na kansa, anakuja na magonjwa mbalimbali, anakuja amepoza, anakuja na tema magongo, anakuja na anafunguliwa na kuwa uhuru, na kuwa mzima na Mungu ambaye ni simba aliyeweka makao ndani yangu. Is okay?
Ni miezi mitatu sasa tangu Mfalme Zumaridi ametoka gerezani. ZumaridiNews TV inakuletea shuhuda alizozitenda Mfalme Zumaridi kwa kipindi hiki kifupi. Ni kama ndoto, ila ndivyo ilivyo, na ukisimuliwa waweza usielewe, ila ukiona kwa macho yako ndio utang'amua.
Basi mimi katika kuugua kwangu nimeanza mwaka 2015, wakanifanyia operesheni mkono wa kulia. Waliponifanyia operesheni tarehe 30 mwezi wa 8 huo, nikaendelea kulazwa. Kuna chumba kinaitwa Bahati Nasibu, nililala humo kama wiki mbili. Baada ya hapo wakanitoa wakanipeleka namba 8, nikaendelea na matibabu. Baada ya hapo waliponiona kama vile nimepata unafuu, wakanitoa wakaniteremsha namba 6, nikaendelea kukaa namba 6 kuanzia wa 8 huo, nikaja kuruhusiwa tarehe 13 mwezi wa 12 2015 hiyo hiyo. Baada ya hapo bili kutoka, ila mimi kwa vile nilikuwa naumwa, kwa hiyo akili ilikuwa haijatulia, nilitoa hela nyingi sana. Wakanipa karatasi ya kuwa naenda kliniki, lakini sikufanikiwa kupata unafuu. Nikajitokeza tena jipu jingine, nikaendelea kwenda huko hospitali, lakini wakasema kwamba tukuchome sindano za kusambaa, haikusambaa.
X-ray.
Nikaenda
Ultrasound.
hospitali ya binafsi nikapasuliwa. Nilipopasuliwa nikahama tena. Nilipohama baada ya kutoka mfalme gerezani, walinileta hapa. Mimi nilikuwa sijui,
Ukiwa unafuatwa na nzi.
ninatembea na nzi, alafu natiririka usaha, nimeoza, harufu inanuka. Sasa hivi niko vizuri kwa sababu hata ni mfuko sitembei nao, maana usaha unakuja wapi.
Ulikuwa na mfuko
Nilikuwa natembea na mavitambaa nimeweka kwenye mfuko, sasa hivi natembea
kwa ajili ya usaha ule.
Sasa hivi jamani, mnamuona jamani, nadhani siku ya kwanza mlimshuhudia. Geuka. Nadhani tulimshuhudia ilikuwa anafuatwa na nzi. Watumishi wa Mungu. Ni sehemu gani ambapo kuna mwaga usaha? Hapa. Tulimshuhudia watumishi wa Mungu alikuwa ameloana. Tulimwona madhabahuni. Haya, nani amekuponya mpaka sasa hizi? Sasa hizi uko mzima. Hamna usaha, hamna nzi kama zilikuwa zinakufuata, zilikuwa zina nzi. Kansa imeisha, huko unakuja usaha.
Hamna baba,
Usaha ukidoi tena.
umeisha kabisa.
Mshangilie mfalme Zumaridi. Haleluya mfalme. Haleluya mfalme.
Nilikuwa na hali mbaya sana, moto ulikuwa unawaka mwili mzima, sana sana kwenye mikono na miguu. Moto unapokuwa unawaka ndivyo na ngozi inaungua, naungua moto, mishipa inauma sana, nashindwa kutembea, mishipa ilikuwa imejikunja mikono, hata kunyosha vidole nilikuwa siwezi. Lakini baada ya kuombewa Jumatatu, Jumanne asubuhi niliamka naweza kutembea. Nilikuwa siwezi hata kwenda kukojoa ile chooni, mkojo ukinibana nawaza natembeaje, maana moto unawaka kwenye nyayo za miguu, mishipa imechoka, inauma sana. Lakini nikawa Jumanne hiyo nikaamka naweza kutembea, maumivu hakuna tena kwenye miguu. Nimekunywa dawa nyingi sana, nimetembea hospitali, nimebadili madaktari wengi sana. Daktari alichokuwa anakifanya, akiona hii dawa imekataa kutibu, anabadilisha dawa nyingine. Dawa nimeshakunywa nyingi sana, zilikuwa zimejaa mezani, na kunywa dawa hadi tumbo linauma, lakini hakuna matumaini.
Na mdomo kufanya.
Sindano na mdomo ulikuwa umemenyeka menyeka, ulikuwa mwekundu sana, umejaa vidonda,
Yaani ilikuwa imeshaanza mdomoni na kwenye kichwa.
na kichwani vipele, usoni kote huko, mwili mzima.
Mguu uko ukifanya hivi maji.
Nilikuwa nikitikisa mguu hivi nasikia maji yamejaa baada ya zile sindano kuisha. Nikasema mbona nimechoma sindano nyingi sana za kukausha, lakini tena ugonjwa umeanza mwanzo, na isitoshe bado na vidonda, kwa hiyo nitapata maumivu mara mbili yake.
Mwanangu alikuwa ameoza mwili mzima. Jamani, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mungu sina cha kumlipa, lakini napenda kumshukuru Mungu. Sina mwisho wa kumshukuru Mungu. Mwanangu alikuwa ameoza mwili mzima, ananuka. Hata akija mtu kumsalimia naona aibu hata kumuingiza ndani. Nyumba nzima ilikuwa inanuka. Lakini namshukuru Mungu, tuna wiki moja tu hapa tulifika siku ya Jumamosi. Lakini sasa hivi mwanangu anatembea mwenyewe hadi kufika kule dukani.
Okay, tena kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Magonjwa yote mikononi, kwenye miguu, mwili mzima, makafara yote, maagano yote, mauchawi yote, matambiko yote. Pangwa sambamba, pangwa kamata sogezo, samba. Pokea uzima na uponyaji. Ninakausha miguu yote, nakausha kwa jina la Bwana. Mikono nakausha, nakausha mikono, nakausha miguu. Pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Mungu wa Zumaridi.
Tukafika nyumbani, nikamwambia mama najisikia vibaya, ila nahisi uchungu. Imefika mida ya saa 2 usiku ndo kazidi. Nikamwambia mama nimezidiwa, twende. Nimefika wodini mida ya saa 8 siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi saa 8 ndio nilipojifungua saa 8. Palipokucha nikasema mbona nimeletwa niko vizuri, nikatokea viupele vidogo vidogo kama hivi. Asubuhi ndo najiona sasa baada ya kujifungua vizuri, nimejifungua salama tu. Asubuhi najiangalia, najiona hivi viupele, mimi nikajua ni kawaida tu vitaisha. Nikaruhusiwa, nikafika nyumbani nikamueleza, nikamuonyesha mama, mama akasema chukua maji uone vipaka. Nikawa kweli na vipaka vikawa vimeisha, yani vikaisha vikakauka kabisa. Nimemaliza wiki nyumbani, wiki hiyo iliyofuata ndo nikarudi kule kwangu sasa. Nimerudi kule kwangu vikaanza tena kutokeza hivi hivi vidogo vidogo vimetokeza. Sasa kila nikijikuna naona vinazidi, nikijikuna vinatokea nje, nikijikuna vinatokea nje.
Naona mwezi tu saizi imeharibika hivi. Ni mwezi.
Ndio, ni mwezi.
Yaani mwezi tu wiki nne imeshaharibika hivi. Na kuvua kwanza sasa, na kuvulisha ngozi ya kuzimu, ngozi ya kuzimu na kuvulisha Yako na mtoa msukule na mwa msukule ndani yako. Niko mbele zako mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, nikiambatana mtumishi wa Mungu Mari hapa aliyefikishwa katika himaya ya Mfalme Zumaridi siku tarehe 3 saa 3 usiku kutoka mkoa wa Musoma, akiwa amebebwa, hajiwezi, mgonjwa mguu umevimba sana. Siku ya Jumapili tukahudhuria naye ibada pale, akiwa mguu wake umejaa sana, hajiwezi, hawezi kutembea, hawezi, alibebwa kwenye kiti, alikaa kwenye kiti, kisha kiti wakakibeba. Kumbuka amekuja hapa tarehe 3, akahudumiwa tarehe 4 siku ya Jumapili, tarehe 5 siku ya Jumatatu akatembea, na mpaka sasa leo, siku ya leo tarehe 9 ndio namuona anakimbia mwenyewe kwa utukufu wa Mfalme Zumaridi, kwa uwezo wa Mfalme Zumaridi. Kwa ndugu mtazamaji, ni jinsi gani ambavyo Zumaridi ametoka gerezani kwa kasi mpya, kwa matendo mapya, kwa uponyaji mpya, kwa utukufu mpya. Wanadamu alijua kwamba nimeenda gerezani labda ndio nimeisha, kumbe ni njia ya Mungu kuniinua. Kwa ni kiwango kipya, nimetoka gerezani na sura mpya na matendo mapya na uponyaji mpya kwa jina la Zumaridi.
Huu mguu ulianza kama nilijikwaruza hapa, kamkwaruzo kadogo kadogo sana, kakaanza kama kakipele, ukauma kweli. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne nilikuwa naenda kisimani asubuhi, nilisikia kama kajani kameniwasha hapa. Kale kajani kaliponiwasha hapo, ilikuwa ndio mwanzo wa huu mguu. Nilianza kubabuka kama mnavyoona. Huu mguu umebabuka mpaka mnavyoona uko hapa, na bado unaendelea kupanda juu.
Kwa jina la Mungu Zumaridi, na kausha kabisa, usiendelee nguo, na kausha yale madonda, na kuwekea mguu wako kwa jina la Bwana. Na inyonya sumu, na inyonya kwa jina la Zumaridi, na inyonya sumu ndani yako, na inyonya sumu ya kichawi, na inyonya kwa jina la Bwana. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima. Naondoa sumu ya kichawi, pokea uzima kwa jina la Mungu Zumaridi. Pokea uzima kuanzia utosi wako mpaka unyayo, na huu mguu ukanyauke, na unyausha huu mguu, na unyausha kabisa, na unyausha, naondoa maumivu yote, naondoa maumivu yote, na unyausha huu mguu, naondoa maumivu yote kwa jina la Zumaridi. Ukalale bila maumivu kwa jina la Bwana, na siku hadi siku mguu kabisa.
Nilikuwa ninaumwa mwili mzima, nilikuwa natoka upele, vidonda miguuni, nilikuwa siwezi kutembea, sivai viatu.
Zimebakia alama tu zimebakia.
Nadhani kuna baadhi ya waumini mwezi wa 12 nilikuja hapa, waliniona wakaniambia, mtumishi, imekuwaje hivi?
Alikuwa ameoza. Tunaona haya, tunaona haya yote haya, yote haya, yote.
Nilikuwa nimelika mwili mzima, nilikuwa natoka yani ule usaha, vidonda, vikucha zinatoka,
mwili yote zinatoka hivi, ukoma.
Nikaja nikasomewa ramani, nikaambiwa ni magonjwa ya kurithi, pia ni ukoma. Kwa matendo makuu ya Mfalme Zumaridi alinitamkia, kuanzia leo umepona, hakuna ugonjwa tena, na utavaa viatu. Na mpaka sasa navaa viatu.
Nilimwambia utavaa viatu na ugonjwa naenda kukausha. Haya, ugonjwa umeka jana ilivulia nguo zote. Nilimwambia twende mtumishi kwenye ghorofa yangu, nikaenda kule kule chumbani. Nikamwambia vua kabisa, akavua, niliona madoa mwili mzima. Akaambia baba, haya madoa matako yote haya yamelika, mapaja yote yamelika, huku pamelika kote. Pamekauka, yamekauka, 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 ukoma. Ulikuwa umetafuna kote. Huyu
Takriban sasa ni miaka 7. Nimeanza kuugua 2017.
Come to my palace. I am the lion, King Zumaridi. Hey, welcome to my palace. I am the lion, King Zumaridi. Wow.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.